Wakati ligi mbalimbali ulimwenguni zikiwa mbichi kwa maana ya mechi za mwanzo, lakini bado macho yapo kwa majianti wawili ambao kwenye msimu huu mpya wameamua kutoka kwenye vilabu vyao vya awali na sasa wanatumikia vilabu vingine. Hapa ni Messi aliyetoka Barcelona na kuelekea PSG, huku Ronaldo akirejea nyumbani Manchester United toka Juventus. Kila mmoja ameonyesha makali yake, hasa kwa Ronaldo, huku Messi kwenye mechi tatu za mwanzo mambo yakiwa ni magumu. Hapa nimepiga story na mchambuzi wa soka toka Iringa aitwaye Deo Kisoma ambaye anatolea ufafanuzi na uchambuzi wa ndani kwa wawili hawa. Kwenye ulimwengu wa soka hasa Uingereza, huwezi kuacha kuwazungumzia wafalme ama mafahari wawili ambao kwa sasa wanacheza ligi tofauti. Ronaldo akiwa EPL Uingereza na Messi ambaye yeye yupo Ligue 1 huko Ufaransa. Ligi zote bado ni mbichi, lakini macho yamekuwa kwa wawili hawa, hasa kwa Messi ambaye ndio kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake ya soka kahamia kwenye timu nyingine tena inayoshiriki ligi nyingine kabisa. Mwanzo huu kwenye ligi ya Ufaransa, PSG wanapaswa kujihakikishia mafanikio kupitia mchezaji huyu, ama Messi mwenyewe anapaswa zaidi kuaminisha mashabiki zake wa mpira kuwa anaweza kufanya yote makubwa popote pale, hasa kwa kuipa mafanikio PSG.
Naweza nikaanza kwa kusema kwamba timu siku zote inatengenezwa na muunganiko wa wachezaji. Hakuna timu pasipo wachezaji, lakini pia hakuna mchezaji wa mpira wa miguu pasipokuwa na timu. Manake mchezaji anategemea platform kuweza kuonyesha uwezo wake, na hiyo platform hiyo inapatikana katika timu peke yake. Manake hakuna sehemu nyingine ambapo mchezaji anaweza kupata nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wako mpaka pale timu ambapo inakupa nafasi ya wewe kuweza kuonyesha ule uwezo wako halisia ambao uko nao. Kwa hiyo sasa nikizungumzia kwa Lionel Messi na maisha yake mapya ndani ya klabu ya soka ya Paris Saint-Germain, yote mawili PSG inamtegemea sana Lionel Messi kwa sababu tayari Lionel Messi amekwenda pale kama shujaa, tayari ashaudhihirushia ulimwengu yeye ni mchezaji wa aina gani, ashapata mafanikio ya kila aina katika ngazi ya klabu, lakini pia hata katika timu ya taifa pia asha achieve baadhi ya mafanikio. Tunaona mwezi uliopita, hiyo ni naweza kusema kwamba majira ya baridi, msimu uliopita kashinda ile Copa America kwa na timu ya taifa ya Argentina, tayari ni mshindi, ana makombe mengi na tuzo binafsi, lakini pia kwa ngazi ya klabu ana UEFA Champions League, ana makombe ya kila aina ambayo klabu ya soka ya PSG wamekuwa wakiyatafuta kwa muda mrefu, na ndio maana waliweza kumuongeza mtu kama Lionel Messi kwenye timu yao ili kuweza kuwapa mafanikio. Lakini Lionel Messi peke yake hatoshi kuweza kuwapa mafanikio, na ndio maana kuna timu sasa ambayo inategemea sasa kwamba sisi kama PSG, ongezeko la mtu kama Lionel Messi, timu yake na profile yake ambayo yuko nayo, tunategemea kuachieve kwenda kufika sehemu fulani. Kwa hiyo Lionel Messi, Paris Saint-Germain zote kwa pamoja zina deni, na sio deni kwa klabu ya PSG wala Lionel Messi peke yake, ila ni muunganiko wa Paris Saint-Germain lakini pia na Lionel Messi ambaye yupo ndani ya klabu ya soka PSG kuweza kuachieve mafanikio kwa msimu wa mwaka 2021 2022.
Nimekuuliza hivi kwa sababu ni mechi tatu mfululizo ambazo wamecheza akiwa na PSG. Mechi ya kwanza akiingia kama sub kwenye game dhidi ya Reims. Game ya pili ni kwenye michuano ya UEFA ambapo PSG alicheza na Club Brugge ambao wakatoka 1-1, na siku ya jana amecheza mechi yake ya tatu akiwa na PSG dhidi ya Lyon ambapo walibuka washindi wa goli 2-1, lakini kwenye mechi zote hizi tatu hatujaona mshambuliaji huyo akicheka na nyavu.
Unajua ni mapema sana, mapema sana. Unajua kitu ambacho tuko nacho sisi mashabiki wengi wa mpira wa miguu, sisi wadau wa soka mpira wa miguu, hasa sisi wafuatiliaji wa ligi nyingi barani Ulaya, ni kwamba tunamuona Lionel Messi kama ni mtu ambaye hakuna kitu ambacho hakishindikani kwake, na uhalisia ndio uko hivyo, lakini hatuwezi tukamjudge uwezo wa Lionel Messi kwa mechi tatu. Najua amecheza mechi tatu. Mechi ya kwanza nakumbuka dhidi ya Rennes aliingia ndani kama dakika 24 za mwisho, lakini pia mchezo uliopita wa UEFA Champions League dhidi ya Club Brugge ndio mchezo pekee ambao amecheza dakika 90, lakini pia mchezo wa jana nilibahatika kuweza kufuatilia kwa kina sana mchezo dhidi ya Olympique Lyon, hakufanikiwa kumaliza dakika 90, lakini pia michezo mitatu haitoshi kumdetermine Lionel Messi mchezaji aina gani na maisha gani, maisha yake na klabu ya PSG itakuwaje, kwa sababu tunajua ligi ni marathon, ligi ni kama marathon kwamba ni ndefu sana, na ndio maana tunaanza August tunakuja kufunga mahesabu mwezi Mei, sababu tunakuja kujua kwamba bichi na mbivu. Kwa hiyo kuna mechi nyingi sana ambazo Lionel Messi anazo mikononi mwake kuweza kuprove, lakini pia haitoshi kuweza kuhukumu kwa performance yake, hasa ukiangalia michezo hii mitatu ambayo amekwisha kuicheza. Lakini pia ukizungumzia individual performance kwamba kwa hapo jana binafsi niliweza kushuhudia uwezo wa Lionel Messi ambapo alikuwa akionyesha uchu wa kuweza kutafuta goli, kwa sababu nikukumbushe kwamba hapo jana alikuwa akicheza mchezo wake wa kwanza wa nyumbani na akiwa na klabu ya soka ya Paris Saint-Germain. Kwa hiyo alitaka kuwadhihirishia mashabiki kwamba yeye mtu aina gani, na kwa nafasi chache ambazo kuweza kuzipata, na kuna mmoja aliweza kuingisha mwamba, lakini pia performance yake tena haikuwa performance mbaya, lakini pia kilichobaki kwa yeye ni kuweza kupata goal au assist, kitu ambacho naamini kabisa kwa Lionel Messi sina wasiwasi naye sana kwamba ni mtu ambaye atashindwa kuweza kukifanya hicho. Ni swala la muda tu, na mashabiki wengi na wadau wengi wa soka nafikiri itakuwa ni lini, lakini naamini Siku itafika ambapo wengi tutaamini kwamba huyu ndiyo Lionel Messi yule aliyekuwa Barcelona na ni the same Lionel Messi ambaye yuko ndani ya klabu ya soka Paris Saint-Germain.
Siku ya jana kutolewa dakika ya 75 kipindi cha pili, kocha Pochettino kwa timu hii huenda ikawa inamuelemea kutokana kuwa wachezaji wengi ambao wote wana uwezo binafsi mkubwa, yani Messi, Mbappe, Di Maria na Neymar, kama washambuliaji ambao jana walianzisha wote, yani kwamba kuna ugumu utakuwa na, yani atakuwa kwenye ugumu jinsi ya kuipanga timu yake kwa majina haya makubwa ya wachezaji.
Unajua kuna wakati unajua wadau wa mpira wa miguu mara nyingi sana tumekuwa tuna vijiwe hivi vijiwe ambavyo tuna discuss sana masuala ya mpira wa miguu, na mara nyingi binafsi nikizungumzia nimekuwa nikimkosoa sana mwalimu Mauricio Pochettino kama ni mwalimu ambaye ni mwepesi sana, na nikiangalia mwenendo wa ligi kuu ya soka ya Ufaransa, lakini pia nikiangalia na mahitaji wale matajiri wa klabu ya soka ya PSG akina Sheikh Mansour, ni watu ambao akina Sheikh Mansour, yes, ni watu ambao wanahitaji sana mafanikio makubwa na klabu ya PSG, na hakuna kitu ambacho wamekibakiza katika ligi kuu ya soka ya Ufaransa. Zaidi kitu ambacho wanakiangalia ni kushinda UEFA Champions League. Na mimi binafsi nikimwangalia Mauricio Pochettino ni mmoja kati ya watu ambao wana mzigo mkubwa sana mwake, kwa sababu anahitaji kushinda UEFA Champions League. Yes, ana kikosi kizuri, lakini nikizungumzia UEFA ni ligi ambayo ni ya mabingwa, unajua unakutana na mabingwa, yes. Kwa hiyo haitoshi tu kuwa na kikosi kizuri, lakini wewe mwalimu na kitu gani extra cha kuweza kukiongezea kwenye timu yako? Nikija kumwangalia na kuweza kumjudge Mauricio Pochettino katika kipengele cha mwalimu kama yeye, sidhani kama anatosheleza kuweza kuipa mafanikio PSG na kukata ile kiu ya matajiri ambao wako pale kwa muda mrefu wakisubiri kwa Champions League. Binafsi naamini kabisa kwamba mwalimu Mauricio Pochettino ana mtihani mzito sana kiukweli mabegani mwake kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya soka ya PSG inaweza kufikia malengo ambayo na matarajio ambayo watu wengi sana wanatarajia. Na nikiangalia kwa mfano kuna walimu wawili msimu huu mpaka watatu, naweza nikasema kwamba si watarajii sana. Nikiangalia kama wanaweza wakamaliza msimu wakiwa na timu zao. Hata kama wakimaliza msimu na timu zao, basi yawezekana msimu mpya mwaka 2022 2023 tukawa hatuko nao katika timu yao. Ni mmoja kati ya walimu wao ni Mauricio Pochettino, kwa sababu kitu ambacho Pochettino yuko nacho ni kuweza kuhakikisha kwamba ana win Champions League. Ana Mbappe kwenye timu yake, mmoja mchezaji mkubwa sana, ana Neymar kwenye timu yake, ana Lionel Messi, ana Angel Di Maria, ana Sergio Ramos, ana Donnarumma na Wijnaldum. Hawa wachezaji wote ukiangalia kwenye timu yake on paper ni watu ambao wamejitosheleza, lakini mwalimu sasa kuja kuwaunganisha watu kama hawa, kuja kupata chemistry, lakini pia kuja kushindana na timu kubwa itakuja kuwa ngumu sana, kwa sababu Mauricio Pochettino kwa mimi naona ni mwalimu ambaye bado CV yake haijitoshelezi, hasa ukizingatia kwamba na mahitaji ya matajiri wa klabu ya soka PSG ambacho anahitaji kutoka kwake.
Jana Messi alipotolewa alionekana kutokufurahishwa na hicho kitendo, akakataa kumpa mkono Pochettino na kuonesha wazi kabisa hajapenda kutolewa na hata kutokushangilia bao la pili lililowapa ushindi lililofungwa na Icardi. Mchezaji huyu ambao kwa Barcelona ilikuwa ni nadra sana kuona ametolewa na ilikuwa ni mara chache sana kuona hicho kitendo, na kwa kile ambacho amekifanya Pochettino siku ya jana, reaction ya Messi, kuna pressure ambayo huenda kama amempatia, yani Messi kutaka kutukuzwa zaidi akiwa kwenye timu hiyo ya PSG.
Binafsi nilikifuatilia kile kitendo, lakini pia ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wachezaji wakubwa siku zote hawapendi sana kuwa bench pindi timu yao inapokuwa uwanjani ikipambana. Wengi wanapenda kuhusishwa katika kila sekunde ya mchezo ambao kuendelea. Na nikukumbushe jana wakati PSG wanamtoa Lionel Messi wanamuingiza, na nafasi yake ilichukuliwa na Achraf Hakimi, lakini pia alitoka Angel Di Maria, nafasi yake ikachukuliwa na alikuwa ni Mauro Icardi ambaye alikuja kufunga goli la pili la ushindi. Ukiangalia PSG walikuwa nyuma ya mchezo, kitu ambacho Lionel Messi hakutarajia kama angeweza kunyanyuliwa mchezaji mwingine kuja kuichukua nafasi yake. Alitarajia pengine angeweza kuhusika katika kuipambania jezi ya PSG mpaka dakika ya mwisho, lakini haikuwa hivyo. Mimi naweza nikasema kwamba imekuwa ni kawaida yao sana hao, kwa sababu ukiangalia Ronaldo pia kipindi yuko Madrid, kipindi pia akiwa Juventus mara kadha wa kadha, sasa ashasuguana na mwalimu yule, nakumbuka ni Maurizio Sarri, lakini pia Zinedine Zidane na wakati alikuwa akimtoa ndani ya zile dakika 90 hajamaliza kwenda nje. Kuna wakati alikuwa akitoka kabisa nje ya uwanja. Unajua huwa wanajiona kuwa wana madeni makubwa sana mabegani mwao, wanaweza kuifanyia kitu timu, hususan pale timu inakuwa haijapata matokeo mazuri mpaka wakati wao wanatolewa. Lakini kwangu mimi reaction ya Lionel Messi sio nzuri, kwa sababu mwalimu siku zote ni mwalimu, ni mtu ambaye anauangalia mchezo na lazima aweze kucontrol mchezo mpaka mwisho. Kwa hiyo unapokuwa unachukua reaction ambayo inakuwa inatia taswira ambayo sio nzuri kwenye timu, inakuwa sio kitu kizuri, hasa ukizingatia profile ya mtu kama Lionel Messi ambayo yuko nayo. Lakini Binafsi nilifanikiwa kuweza kumfuatilia mwalimu Pochettino akizungumzia ile tukio na kusema kwamba hakuna kitu ambacho kimeharibika kati yao, kila kitu kipo sawa, na anajua kwamba reaction kama zile mara kadha wa kadha zinakuwa zikitokea, lakini kawaida sana katika mpira wa miguu. Lakini pia ambacho yeye anakiangalia ni kwamba timu ilifanikiwa kushinda na ni kitu ambacho anaweza kukishukuru. Lakini pia binafsi naweza nikasema kwamba haikuwa tukio zuri, na Lionel Messi amekuwa na deni tangu kwenda PSG, anaamini kabisa anatakiwa kuweza kukifanya kile kitu ambacho matajiri wa PSG waliweza kumwamini kumtoa Barcelona na kumleta pale. Kwa hiyo anapokuwa anatolewa kabla mchezo haujamalizika, binafsi yeye anaamini kabisa anaweza kufanya tukio muda wowote ule, na dakika 90, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, muda wowote ule kuna jambo anaweza kulifanya. Kwa hiyo anapokuwa ametolewa mapema anakuwa hafurahishi na jambo, lakini mwalimu ndio mwamuzi. Najua nikwambie kitu kimoja, tukisema kwamba tuwaache wachezaji waamue baadhi ya matukio ya mpira wa miguu, kutakuwa hakuna umuhimu wa mameneja au walimu kukaa katika ile benchi la ufundi. Basi tuwatoe wale mameneja kwenye benchi la ufundi, then tuwape wachezaji wacheze wao kama wao, kitu ambacho nadhani kabisa kama mwenyewe unaelewa ni kitu ambacho ni kigumu sana na hakiwezekani. Kwa hiyo mwalimu anapokuwa katika bench, maamuzi yake lazima aweze kuheshimiwa, kwa sababu hata pale timu ambapo inakuwa haijapata matokeo hamna mchezaji ambaye analaumiwa, lakini vidole vingi vinaonyeshewa mwalimu, vinaonyeshewa mameneja, na ndio maana hata timu ikifanya vibaya hautakuja kusikia kwamba mchezaji fulani kafukuzwa, lakini mwalimu kafukuzwa, kwa sababu yeye mwalimu ndiye yuko responsible kuiangalia kwamba timu yake inakwenda kwa mwenendo gani. Kwa hiyo huyo ni Lionel Messi anatakiwa na alideserve kabisa kuweza kumsikiliza mwalimu Pochettino nini anakisema juu yake, lakini pia kuweza kukifuata kile kitu ambacho mwalimu anakisema kwa ajili yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jana haikuwa tukio zuri, lakini nikilifaa maneno ya Mauricio Pochettino ni kwamba timu ilishinda. Hicho ni kitu pekee ambacho nakishukuru kutoka kwake hapo jana.
Kwa kinachoendelea kwa sasa ni ngumu kusema kuwa PSG ni pagumu kwa Messi kwa sasa, ama tumpe muda, huenda akaonyesha ule uwezo wake wa siku zote kwa kucheka na nyavu za wapinzani kama ambavyo tulizoea kuona akifanya alipokuwa Barcelona.
Narudia tena kusema kwamba nimesema hapo awali ni kwamba mechi tatu pekee hazijitoshelezi kuweza kuamua Cristiano huyu ni Lionel Messi na klabu ya soka ya Paris Saint-Germain. Ana michezo mingi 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 sana mbele yake, na mimi naweza nikasema kwamba mimi si mtabiri, lakini endapo akipata nafasi, mchezo unaofuata ni katikati ya wiki, ni siku ya Jumatano kama sio Alhamisi, PSG wanashuka tena dimbani mchezo na klabu ya soka ya Messi. Naamini kabisa atakuwepo kwenye score hiyo hapo. Kwa hiyo kuna mengi sana kutoka kwa Lionel Messi. Naamini ana magoli mengi sana miguuni mwake, lakini pia assist nyingi sana miguuni mwake. Kwa hiyo ni swala tu la muda mashabiki kuwa wavumilivu kuweza kumshuhudia Lionel Messi ambaye alikuwa ndani ya klabu ya Paris Saint-Germain ya Barcelona akiwa ni Messi yule mpya ndani ya klabu ya soka ya PSG. Naamini kuna magoli mengi sana na assist nyingi sana kutoka Lionel Messi, ni swala la muda na labda tu jinsi ambavyo ataweza kuclick sasa na wachezaji ambao uko nayo, kwa sababu unajua kuna Neymar ambaye naye anataka kuonyesha kile kitu ambacho uko nacho, kuna Mbappe anataka kuonyesha kile kitu ambacho uko nacho, ana Angel Di Maria. Hao wote ni wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo ukimchukua na Lionel Messi, naamini atakuja kuclick, atakuja kupata maelewano na wachezaji wenzake ambao wako ndani ya klabu ya PSG. Basi kuna mambo mengi sana mazuri, na naamini PSG inafanya mambo mazuri sana ndani ya ligi kuu ya soka ya Ufaransa.
Ligi 1 imekuwa ni ya PSG kwa muda sasa, imezoeleka hivyo hata kabla ujio wa Messi. Unadhani uwepo wake kwa sasa kwenye timu hiyo kwa ukubwa wake na ubora wake, lakini pia wachezaji ambao wamewakuta kama Mbappe, Di Maria, Neymar, unawapa asilimia ngapi kuchukua kombe la mabingwa barani Ulaya?
Unajua tumeangalia ni raundi ya kwanza, sio? Tumeangalia ni mzunguko wa kwanza wiki iliyopita, tumeangalia baadhi ya michezo kwa namna fulani inatoa taswira ya kuelekea msimu mpya wa UEFA Champions League, ambapo tulishuhudia PSG waliondosha point kwa Club Brugge, kitu ambacho kilitoa taswira mbaya sana kwamba kama anaweza kudondosha point kwa Club Brugge inakuwaje kukutana na watu kama Manchester City mbeleni, kukutana na klabu kama Liverpool, Bayern Munich. Haikutoa taswira nzuri, lakini naweza nikasema kwamba nimekuwa nikifuatilia sana mchezo barani Ulaya na mara nyingi sana game plan au game approach katika group stage huwa inakuwa ni tofauti sana na pale timu ambayo inakuwa imevuka kwenda katika zile knockout stage, inamaanisha hatua za mtoano. Kwa hiyo yawezekana PSG kama akizichanga karata zao vizuri, na hasa pia ukiangalia aina ya kikosi ambacho wako nacho on paper, kiukweli kabisa kwenye makaratasi hadi ya PSG ni moja kati ya timu ambazo zinatajwa kuweza kuchukua UEFA Champions League, na kama sio kuweza ku challenge mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukiangalia binafsi kama ni klabu ambayo inaweza kuchukua ubingwa wa UEFA Champions League kwa msimu huu, kwa mimi naweza nikasema hapana, kwa sababu bado kuna vitu kama nilivyosema hapo awali, unajua kuna timu nzuri haijitoshelezi kwamba wewe unaweza kuchukua kila aina ya taji ambayo unaweza kugombania, lakini mwalimu anaongeza kitu gani, anaongeza thamani gani kwenye kikosi ambacho uko nacho.
Hiyo kitu kina maana sana. Kwa hiyo nikiangalia walimu ambao wapo kwenye baadhi ya timu, alafu nikimchukua na Mauricio Pochettino ambaye yupo naye klabu ya soka ya PSG, ambaye nikija kuwakutanisha hawa watu wote kwenye chungu kimoja, naamini bado Pochettino na kuna kitu ambacho anakuwa anadaiwa kuweza kufix na hawa watu wengine. Kumbuka katika hiyo michuano ambayo Mauricio Pochettino anazungumza kama anaweza kuwa bingwa, kuna watu kama kina Pep Guardiola ambao pia nao wana matajiri ndani ya klabu ya Manchester City wanamdai UEFA Champions League. Kuna watu kama kina Julian Nagelsmann ndani ya klabu ya Bayern Munich ambao pia nao wanaitaka taji hili hapa pia. Kumbuka pia kuna kina Thomas Tuchel ambao nao pia wako vizuri sana na timu zao, kina Carlo Ancelotti pia kutoka klabu ya Real Madrid. Kwa hiyo nikija kuchukua profile ya makocha hao ambao nawataja, pia nimuingize kwenye hicho chungu mwalimu Mauricio Pochettino in terms of mbinu, kiukweli kabisa kwa mimi naona ni mtu ambaye bado sana ana muda mrefu sana kuweza kuprove, lakini kwa msimu huu hapana, sidhani kama ni mtu ambaye anaweza akatabaki kuwa favorite, lakini kuweza kuichukua kombe itakuwa ni ngumu sana kwake.
Tukirudi kwa Ronaldo ambaye kwa sasa yupo Manchester United nyumbani, kwa nini imekuwa ni rahisi sana kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi ya EPL ambayo inatajwa kama ligi ngumu sana ukilinganisha na alipotoka La Liga alikocheza huko tangu mwaka 2009 mpaka mwaka 2018 na pia Serie A huko Italy?
Cristiano Ronaldo amefanya mambo mengi sana ambayo amepunguza baadhi ya mambo mengi sana kutoka miguuni mwake na kuweza kujiongezea kitu kimoja tu ambacho kinafanya Cristiano Ronaldo bado azidi kuimbwa midomoni mwa watu wengi. Unajua Cristiano Ronaldo ambaye tulikuwa tukianza kumuona tangu mwaka 2008, tumekuja kusogea miaka mingi akiwa Manchester United, baadaye akasogea kwenda klabu ya Real Madrid, ameenda Juventus Turin. Ukiangalia kuna baadhi ya movement nyingi sana kazipunguza uwanjani, kuzunguka uwanja kazipunguza movement nyingi sana, na ameongeza movement yake yeye ndani ya box la mpinzani. Hicho ni kitu ambacho kinafanya Cristiano Ronaldo abaki kuwa na uhatari mkubwa sana, kwa sababu ana uwezo, ni pocha mzuri sana, ni mtu ambaye anajua goli vizuri sana, lakini amezipunguza zile movement, anakuwa pia sana ndani ya box, kitu ambacho hata ukiangalia aina magoli ambayo siku anayapata imekuwa ni rahisi sana, licha kwamba ni umri wake mkubwa umesogea, lakini amejipunguzia yale majukumu ambayo ameacha watu wengine waweze kuyafanya, yeye aweze ameweza kujitesa kama yeye ni complete striker, complete number 9 ambaye anaweza akasimama pale ndani ya box akazunguka kuweza kuwapa shida wapinzani. Na ndio maana hata ukiangalia kwa mfano Cristiano Ronaldo goal contribution kwa mfano kwa msimu anaweza kamaliza msimu akiwa amefunga hata goli 30, lakini sasa ukija kumchukua Cristiano Ronaldo in terms of assist ni mtu ambaye amekuwa na weakness nyingi sana, amepunguza kwa sababu zile movement zake nyingi amezipunguza. Ukiangalia mara ya mwisho kumuona Cristiano Ronaldo akifikisha two figures in terms of assist ilikuwa ni mwaka 2014 2015, ambapo nakumbuka alifunga takriban magoli 38, lakini pia alikuwa na assist 16 na klabu ya Real Madrid kwa msimu mmoja. Lakini tangu pale mpaka hivi sasa imekuwa ni nadra sana kuona hata akifikisha assist 10. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema hapo awali, kapunguza majukumu yake binafsi, zile movement kuzunguka sana uwanjani, ila ameongeza kucheza sana na eneo lile la hatari, eneo la box, ili kuweza kuyapata magoli mengi, na imekuwa hivyo, imemfaidisha sana, kwa sababu hata ukiangalia hivi sasa ndani katika ligi ya soka ya Uingereza ameshakwisha kucheza tayari mechi mbili, ana goli 3, lakini pia UEFA Champions League ana goli moja mpaka hivi sasa katika mechi yake moja iliyocheza akiwa na Manchester United. Kwa hiyo unakuja kugundua ni mtu aina gani. Cristiano Ronaldo by the way ni mtu ambaye anafanya jitihada kubwa sana nje ya uwanja, in terms of mazoezi, kuweka vizuri mwili wake. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuja kumrahisishia sana yeye mwenyewe pia hata zile pale kuchuana na vijana ambao tunaamini kabisa mko na uwezo wa kumchallenge, bado imekuwa ngumu kwake licha kwamba ana umri mkubwa, kwa sababu ya aina ya kitu ambacho anakifanya, kujiclassify au kujiweka kabisa kama yeye ni mfungaji na wala si mzungukaji wa eneo kubwa sana la uwanja.
Ameonekana kuwa comfortable sana kwenye ligi ya Uingereza tofauti na alivyotoka Madrid kwenda Juventus. Angalia morali aliyokuwa nao Manchester United, hata kutumia mitandao ya kijamii mara baada ya mechi iwe wameshinda ama wamepoteza, kwa encourage Red Devils kwa wanatakiwa kufanikiwa. Mpaka sasa amecheza kwenye ligi tatu, alianza na Uingereza, kaenda La Liga, akaondoka mpaka Italy na sasa amerudi tena Uingereza. Je, kuna kitu atakuwa anakihitaji kwa muda huu wa sasa kutoka Manchester United ama Manchester United wanakihitaji kutokea kwake zaidi?
Kwa wakati huu ukiangalia jinsi ambavyo nataka kukumbushia jinsi ambavyo taarifa za Cristiano Ronaldo kutoka Juventus kujiunga na klabu ya soka ya Manchester United, mapokezi yake ni kwamba ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Manchester United wanamhitaji sana Cristiano Ronaldo kuja kuongeza kitu, na hasa ukizingatia kwamba tuliona weakness nyingi sana msimu uliopita kwa Manchester United katika kubadilisha nafasi kuwa magoli. Walikuwa wakimtegemea sana Edinson Cavani, ambaye naye mara kadha wa kadha Edinson Cavani alikuwa akipata majeraha ambayo alikuwa hayamfanyi kuwepo sana ndani ya klabu ya soka Manchester United. Ikafika wakati walikuwa wakimtegemea sana Bruno Fernandes ambaye si uhalisia ni mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji, wakiwa wakimtegemea sana magoli yake yeye kuweza kuamua matokeo na klabu ya Manchester United. Kwa Manchester United alikuwa akimhitaji sana Cristiano Ronaldo na ni huyu hapa amempata, na kiukweli mpaka hivi sasa amekwisha kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza na klabu ya Manchester United. Kama kuhusiana na magoli, sina wasiwasi na Cristiano Ronaldo, atafunga magoli mengi sana, ila sasa ni kazi sasa wao kama Manchester United kuweza sasa kuweza kuyalinda yale magoli ambayo Cristiano Ronaldo atakuwa akiyafunga kwa msimu mzima, ili kuweza kuyatunza, kuweza kuangalau sasa kuweza kuwapa chochote kitu mwishoni mwa msimu. Na maanisha nini? Defense ya Manchester United pamoja na safu ya kiungo ya Manchester United bado ina mtihani mkubwa sana kuweza kulinda kile kitu ambacho kinapatikana kutoka miguuni mwa Cristiano Ronaldo, kwa sababu tunasema kwamba kwenye mpira wa miguu kuna kitu kimoja tunasema kwamba magoli yanakupa points, lakini pia ukiwa na safu nzuri ya ulinzi inakupa makombe. Na maanisha nini? Unaweza ukawa na washambuliaji wazuri sana wakawa wanafunga magoli mengi sana, lakini kama ukawa hauna safu nzuri ya ulinzi kuweza kulinda kile kitu ambacho kinapatikana kutoka kwa washambuliaji wako, basi inaweza ikawa ni kazi bure, naweza kusema hivyo, kwa sababu utakuwa hauna chochote ambacho unakipata. Utakuwa unapata magoli mengi lakini haupati points nyingi. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo atakuwa akifunga magoli, lakini inabaki kazi kwa safu ya ulinzi ambayo inaongozwa na watu kama kina Harry Maguire, kina Rafael Varane kuweza kulinda kile kitu ambacho Cristiano Ronaldo alikuwa akikipata. Nikupe tu mfano, wiki iliyopita katika mchezo wa UEFA Champions League alikuwa ni Cristiano huyo huyo alifunga goli moja la kwa Manchester United, lakini safu ya ulinzi haikuweza kulinda, tukashuhudia Manchester United ikiruhusu magoli mengine mawili ambayo hayakuwa na ulazima, timu ikapoteza nini? Ikapoteza ule mchezo. Kwa hiyo ni vitu kama vile pale, usipokuwa na uwezo wa kulinda kile kitu ambacho kinapatikana kutoka katika eneo la ushambuliaji wako, basi kwa hiyo Manchester United walikuwa wakimwamini Cristiano Ronaldo, wamekwisha kumpata kwa hivi sasa. Ni kazi sasa wao kama timu kuweza kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho kinapatikana kutoka kwa Cristiano Ronaldo kinaweza kuinufaisha timu sasa, ili kuweza mwisho wa msimu kuweza kutoka na ambacho mashabiki wengi wamekuwa na kiu sana kutoka kwa Manchester United.
Unaamini uwepo wake Manchester United huenda wakachukua kombe la ligi ambao ni muda mrefu sana timu hiyo hawajaichukua tangu kwenye utawala wa Alex Ferguson?
Tumeshuhudia michezo kama sita hivi mpaka hivi sasa, sio? Katika ligi kuu ya soka ya Uingereza, ambapo tuliangalia Liverpool wakifanya vizuri, Chelsea akifanya vizuri, Manchester United akifanya vizuri. Ukiangalia wote watatu wana pointi 13 mpaka hivi sasa, hakuna aliyepoteza mchezo mpaka hivi sasa. Ukiangalia pia wapinzani wengine, Manchester City pia naye hayupo mbali sana, anafanya vizuri. Naweza nikasema kwamba moja kati ya timu ambazo zinapigiwa chapuo kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza msimu huu, Manchester United kwa bahati mbaya hajawa namba moja. Nimeangalia wachambuzi wengi sana wa ligi kuu ya soka ya Uingereza pale, nimeangalia akina Gary Neville, akina Rio Ferdinand ambao ni akina Michael Owen ambao pia nao ni wakongwe wa Manchester United, bado nao pia hawaipi nafasi Manchester United. Unajua kwa sababu gani hawaipi Manchester United? Kwa sababu kuna kitu kimoja. Manchester United ukiangalia kikosi chao ni kama bado hakijabalance. Wana safu nzuri ya kiungo, wana safu nzuri ya ulinzi, wana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini kuna kitu pale katika viungo wale wakabaji bado kuna kitu kinapwaya pale. Kwa hiyo ukishakuwa una weakness sehemu kwenye timu yako ambayo ni sehemu muhimu, unakuwa unatia doa, unaweka kiulizo sana kama inaweza timu yako ikaweza kucompete na michuano ya ligi kuu ya soka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi nikimwangalia Manchester United ni moja kati ya timu ambazo zita challenge ubingwa, lakini tena kuchukua naweza kusema kwamba kuchukua ubingwa ligi ya soka Uingereza kwangu mimi naona kama itakuwa ni jambo gumu sana, na kama wakiachieve kuchukua ile kombe basi itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Ole Gunnar Solskjaer. Hasa ukiangalia uimara wa baadhi ya timu ambao unaonekana huu mwanzoni mwa msimu, ukiangalia uimara ambao Liverpool yuko nao mpaka hivi sasa, mpaka unaweza kujiuliza namna gani unaweza kufanya Liverpool kupoteza mchezo kwenye ligi kuu ya soka Uingereza msimu huu. Wanajipa kiulizo kwanza. Kwa Manchester United akiwa na uwezo wa kucompete na mtu kama Liverpool, lakini pia at the same time mwangalie Thomas Tuchel pia akiwa na kada katika Chelsea, wamekuwa wakifanya vizuri sana kiasi kwamba kana wanajiuliza wanawezaje kupoteza mchezo kwenye ligi kuu ya soka ya Uingereza. Wanajipa kiulizo pia. Kwa hiyo kama akiweza kuendana sawa na watu kama Liverpool lakini pia Chelsea kwa msimu huu na kasi ambayo wameweza kuianza na spirit ambayo wako nayo, basi wanaweza wakachukua ubingwa. Lakini in terms of kuwa namba moja kama priority kuweza kuchukua ligi kuu ya soka ya Uingereza, kwangu mimi kwa upande wa Manchester United naona kabisa si mtu ambaye anaweza kuchukua, lakini ni mtu ambaye atachallenge kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini sio kuwa bingwa ligi kuu ya soka ya Uingereza.
Miaka 35 Ronaldo na uwezo wake uwanjani anatuaminisha kuwa inawezekana umri usiwe na tija na mchezaji kwa kuwa na kiwango cha juu zaidi.
Ni kweli kabisa 100%. Kuna mtu mmoja ambaye naomba nikukumbushe, ukiachana Cristiano Ronaldo, kwa weekend hii nimebahatika kuangalia michezo kadha kadha ikiwa soka ya Uingereza.
Kuna mtu mwingine anaitwa Thiago Silva. Watu wengi sana tunasahau kumtaja huyu mtu, pia ni moja kati ya watu ambao wana umri mkubwa sana. Cristiano Ronaldo pia ni moja kati ya watu ambao wana umri mkubwa sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hawa watu wanakuofa kwenye timu yako. Unaweza kuona kijana mwenye miaka 26, 25 akashindwa kuofa kitu ambacho hawa watu ambao wana umri mkubwa wakashindwa kuweza kuofa kwenye timu yako. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba umri ni namba tu, umri ni namba tu. Cristiano Ronaldo miaka 36, Thiago Silva na miaka 36, lakini tumekuwa tukiona namna ambavyo wanafanya baadhi ya matukio kwenye mchezo wa miguu inaonekana ni vitu rahisi sana, lakini ukija kuangalia kwa umri wao unaanza kujiuliza inawezekanaje? Lakini pia kuna baadhi ya vijana ambao inawezekana wana umri pungufu zaidi yao wanashindwa kuifanya hivi vitu. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unazingatia, naweza kusema kwamba principles za kuweza kuweka mwili wako vizuri na lakini pia mazoezi. Unajua hakuna mchezaji mpira wa miguu pasipokuwa na mazoezi. Kwa namna ambavyo unauweka mwili wako vizuri ili kuendana na mitiririko ya ligi, ndivyo ambavyo unaufanya pia na timu yako pia iweze kufaidika na kitu kutoka kwako. Lakini pia nasema kwamba siku zote ukongwe utu uzima ni dawa, ndio. Kwa hiyo ukiangalia kina Cristiano Ronaldo washacheza mechi nyingi sana za kishindani mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ile experience ambayo wako nayo, lakini pia na uwezo ambao wako nayo ndicho kitu ambacho kinakuja kuwapa faida mpaka hivi sasa. Na namna gani ambapo wao wameweza kuitunza miili yao ndio kitu ambacho kinawapa faida sana mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi Cristiano Ronaldo ni yule yule, ila namba zitabadilika tu, kwamba leo atakuwa na 36, kesho 37, lakini uwezo ambao yuko nao na namna ambavyo tunaona lifestyle yake ambayo yuko nayo atazidi sana kuwa ni bora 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 hata ukilinganisha na baadhi ya vijana ambao wana umri kidogo kutoka kwake.
Shukrani sana Deo.
Nashukuru sana pia kwa wakati wako.
Hapo.